Uwanja ni wako katika swali lile ambalo tumekuuliza juu ya utulivu kwenye management. Je, kila kitu kiko sawa sawa hivi sasa? Karibu sana Ahmed.
Ya, utulivu upo wa kiwango kikubwa sana, zaidi ya 100% tangu Mohamed Dewji amerejea kwenye kiti cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuteua wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi na kurejesha wengine wenye uzoefu.
No. No. No.
Ametengeneza utulivu wa hali ya juu sana na ushirikiano upo kwa kiwango kikubwa mno. Na mimi niseme katika nyakati ambazo Simba tutaweza kupata mafanikio. Unajua Simba, siri yetu kubwa ya kupata mafanikio miaka yote ni umoja. Na ukishaiona Simba tunazungumza lugha moja, jua huo ni mwaka mbaya mno.
Naam.
Na ndio maana unaweza kuona wapinzani wetu wameanza kuchachawa mapema mno, ni kwa sababu wanajua nguvu ya Simba tunapoamua kuungana. Hivi sasa Simba Sports Club tunazungumza lugha moja.
Lugha moja.
Yaani tukisema moja ni moja kwa Hans, ni moja kwa Juma.
Yeah.
Tukisema mbili ni mbili kwa watu wote. Kwa hivi sasa try again, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi akisema tunapita kushoto, basi wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wanapita kushoto. Dr. Mubarak akisema tunapita kushoto kulia, wajumbe wote wanapita kulia. Murtaza Mangungu akisema tunasimama wima siku nzima, watu wote wanasimama wima siku nzima. Ni kutokana na mtiririko wa kimaelewano ambao, na ukitaka kuthibitisha hilo, Jemedari amezungumzia hapa tweet ambazo zimekuwa zikipokelewa tofauti. Tazama post ya jana aliyoipost mwekezaji na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, amewasisitiza mashabiki wa Simba kununua tiketi.
Yeah.
Kwa Simba hivi sasa kaka, tuko moja. Yaani tunazungumza, hakuna chembe chembe ya changamoto hata sehemu moja.
Na nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna mashabiki ambao walifungiwa Dr. Mohamed pamoja na Agi Simba, na wewe ni eneo lako ambao ni watu wa karibu sana.
Yep.
Vipi hili limekaaje, semaji?
Ni eneo langu na Dr. Mohamed amefanya juhudi za hapa na pale za kutaka kuomba msamaha.
Yeah. Naam.
Amekutana na viongozi ikiwemo Murtaza Mangungu. Naamini kwa juhudi alizozifanya na kwa kuwa lengo ni zuri, naamini anaweza akasamehewa.
Na tayari pia wameshamrejesha kwenye tawi lao la Simba VIPA kama msemaji wao.
VIPA, yes, amerejea, na hata kwenye harakati zetu hizi za hamasa pia amerejea.
Yeah. Ndio.
Kwa Agi Simba naamini na yenyewe itakuwa ni hivyo hivyo.
Yeah.
Lengo letu ni kusimama wamoja. Lakini jambo la msingi sana ambalo ningependa kuzungumza na wanasimba, lazima kama taasisi, naposema taasisi maana yake ni Simba na mashabiki wake, lazima tuishi kwenye mtiririko mmoja.
Naam. Yeah. Okay.
Timu inapofanya vibaya tunaumia wote. Usijimilikishe machungu. Ukijimilikisha machungu ndio utaanza kumtukana Mangungu, utaanza kumtukana Trageni, utaanza kumtukana Mediali. Kila mmoja aamini ya kwamba na mwenzangu anaumia. Tena viongozi wanaumia zaidi kwa sababu wao ndio responsible. Kwa hiyo unapoendelea kuwashutumu, kuwatukana na kuwadhalilisha, unazidi kuwaongezea msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni vizuri tukalike. Lakini hawa ni viongozi wetu.
Lakini Ahmed Ally, hapo kidogo nitaweka taswira. Hawa hawa wakati mwingine mnawatumia, mnawaita sehemu, mnakaa nao, mnawasafirisha, lakini wanapowageuka kutoa maoni yao kwa uongozi, pengine kulingana na matokeo yanavyokwenda, kuna ubaya gani hapo?
Tuweke kumbukumbu sawa sawa, hatuwasafirishi.
Na ndio.
Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi na tunawategemea sana, sababu wao ndio brand halisi ya Simba, wao ndio taswira.
Na naam. Lazima mkubali kukosolewa kuna wakati.
Sasa unapokuwa mwanafamilia, ziko taratibu za kukosoana.
Ndio. Naam.
Ukikosoa kwa taratibu isiyokuwa rasmi, inageuka kuwa silaha kwa wapinzani wetu. Lazima utambue hilo. Unapotoka hapa wewe Mkai, ukakaa nje hapo ukaanza kuitukana Crown Media, maana yake wapinzani wa Crown wanachukua kuanzia hapo.
Yeah.
Lakini tuna vikao vyetu sisi, tuna mawasiliano yetu sisi. Fikisha maoni yako, sema jamani viongozi, kuna 1 2 3.
Yeah.
Jamani viongozi, kuna mchezaji fulani kwa kweli hawezi kutusaidia.
Unaeleweka mtu. Kinyume na hapo unakuwa unafanya mashambulizi. Na nikwambie kitu kimoja, kila taasisi inakubali kukosolewa, lakini iko namna ya kukosoana, sababu lengo ni kujenga na sio kumpa mpinzani faida.
Yeah. Umejibu vizuri sana. Vipi maendeleo ya dimba la Bunju kule? Limekwama ama taratibu zinakwenda sawa sawa kwa maana ya ujenzi wa maendeleo? Maanake inaonekana kama pichi ime choka choka hivi.
Na sijui niliseme hili, sijua nimeruhusiwa ama sijaruhusiwa.
Mamo anaahidi tu kila kukicha, lakini utekelezaji ni sio mzuri, maanake lazima tuseme.
Okay. Sawa sawa. Iko hivi, Bunju kumesimama, hakujafanyiwa development yoyote mpaka muda huu.
Naam. Yeah.
Na mwenye kuweza kufanya hivyo ni watu wawili, ni wanachama na mashabiki wa Simba au Mohamed Dewji, au wote kwa pamoja.
Yeah. Simba.
Mohamed Dewji anao mpango wa kuendeleza Bunju, na juzi ameniambia hilo. Anao mpango wa kuiendeleza Bunju, lakini anachokisubiri Mohamed Dewji ni kukamilika kwa mfumo wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club.
Oh.
Na kwa sasa tumefikia almost asilimia 98 kukamilisha mfumo wa, yani tuko pazuri mno kwenye mfumo wa mabadiliko.
Breaking news hiyo. Good news hiyo.
Yani tuko pazuri mno kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu yetu. Sasa Mohamed alikuwa anasita kufanya development ya pale Bunju kwa sababu bado hajakabidhiwa rasmi klabu. Unajua, achilia mbali hii kununua wachezaji na nini, hizi ni investment ndogo ndogo, lakini kujenga ni investment ya muda mrefu. Unapotaka kwenda kujenga nani tena anakatiza mbele yetu hapa, anatuchanganya.
DJ now.
DJ na.
Ndio.
DJ na.
Why between your interview?
Mtu anachanganya.
Passing around.
Mtu wa maana kweli kweli amenyooka.
Sawa.
Anafaa.
Akawa ni
Kwani Simba kwenye simu siku ya Simba ukumuona alikuwepo?
Alikuwepo Simba Day.
nilimuona.
Alikuwepo.
Sasa niko na wahaka pale na Wamasai wale.
Ndio.
Leo ndo amenichanganya vizuri.
Sawa.
DJ na.
Anaitwa DJ Na.
Ndio.
Black beautiful.
Ndio.
Baada ya interview nitawapiga picha hapa.
Chocolate fulani vimenyooka kweli kweli.
Afu pembeni yake alikuwepo Hyperman, Traveler Ben.
Mnitisha siku zile.
Unamkumbuka?
Tuendelee na swali letu. Ngoja tu asijamaliza.
Umelijibu vizuri. Ndio.
Kwa hiyo Mohamed Dewji anasubiri mfumo wa mabadiliko ukamilike, ambao uko ukingoni kukamilika, na mwezi wa 10 tuna mkutano mkuu wa wanachama.
Oh.
Inawezekana mpaka tunakwenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama tayari tukaenda kutangaza kukamilika kwa mfumo wa mabadiliko. Tukishamaliza tu mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu ya Simba, Mohamed Dewji akamilikishwa rasmi asilimia zake 49. Asubuhi anaamkia Bunju, anaamkia Mo Arena, anajenga viwanja 6, kiwanja kimoja cha timu kubwa, kiwanja kingine cha artificial cha timu kubwa, na viwanja vya timu zetu 4, Simba Queens under 20 pamoja na under 17, na hostel za kisasa na ofisi. Maneno haya nayokwambia amenieleza mwenyewe Mohamed Dewji wiki moja iliyopita baada ya kuzungumza naye na kunipa taswira yake ndani ya klabu ya Simba.
Habari nzuri sana.
Chukua hilo.
Yeah.
Hiyo nimeipokea na bila shaka ni
Na tumehifadhi risiti.
kabisa kabisa. Kama ulisema ulikuwa na maswali mawili. No.
Na maswali mawili. Swali la kwanza linahusiana na makocha wetu hawa wazawa. Tunafahamu kwamba Simba ina ma legend, wachezaji ambao wamecheza muda. Kwa mfano yuko pale mtu kama Selemani Matola. Lakini pia wako wachezaji hawa senior players, mtu kama John Bocco ambaye tayari ameshaondoka lakini anaelekea kustaafu na tayari ameanza safari yake ya ukocha. Nyinyi kama taasisi
Na safari yake ya ukocha tumeichangia sana sisi.
kwa kikubwa kabisa, na hilo linabaki katika historia na mnastahili pongezi kubwa.
Yes.
Kutoka level ya taasisi, kuna mpango wowote wa ama tamanio, inaweza isiwe mpango wala au tamanio kwamba siku mojawapo angalau mmoja kati ya hawa ma legend wa Simba arudi pale kama kocha mkuu, ama tutaendelea tuna makocha hawa wageni mpaka mwisho wa siku?
Kwa kweli unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Jeff. Hakuna mtu asiyependa kutumia watu wa ndani hapa Tanzania. Hakuna mtu asiyependa au hakuna timu isiyopenda. Ukweli ni kwamba hawa wageni ni very expensive. Kwa mfano kwenye eneo la wachezaji, mzee, sasa hizi vibali wachezaji vinafika mpaka milioni 10 kwa mwaka.
Kabisa.
Ni zaidi kwa sababu kuna kibali cha kazi, kuna kibali cha kuishi.
Zinakaribia 16 sasa hivi.
Alafu TFF peke yake ni karibia milioni 8 kibali tu. Kwa hiyo ni karibia milioni 15 10 kwa mchezaji mmoja. Ukiwa na wachezaji 10, maana yake vibali peke yake uandae milioni 150. Nani anaweza hizo ni budget kubwa.
Budget kubwa sana.
Lakini tunaamua kutafuta kitu cha ziada. Tukipata mtu Mtanzania mwenye ability na capability ya kuwa kocha mkuu ama kuwa mchezaji mwenye uwezo huo, Simba Sports Club tuko tayari kumkabidhi majukumu.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.